Nyumba wala magari, renji na bima, ridhika na gawa muumba jala.
Video ya Bakhresa imetoka rasmi licha ya mashabiki kuwa na hamu kubwa sana ya kuweza kuiona video hiyo. Video hii watu wengi hawakuweza kuifahamu, lakini mimi nitaweza kukuelewesha kwa ufupi tu na utaweza kuifahamu mwanzo hadi mwisho kile ambacho msanii Harmonize amekusudia wewe uweze kuelewa ndani ya video hii. Video hii kwanza kabisa inaonyesha kinyume na vile ambavyo Bakhresa anafanya. Yaani hii video sio Bakhresa anafanya au ni tabia ya Bakhresa, hapana, ni kinyume cha tabia ya Bakhresa. Kwa hiyo mwanzo hadi mwisho mtu ambaye amesimama kama Bakhresa ameact kinyume ambavyo Bakhresa huwa inakuwa na hiyo tabia au vile ambavyo anafanya. Kwa mfano mwanzo inamwonyesha mshikaji amesimama na madem kibao huku akila bata na akinusa unga, yani akifanya madawa, biashara ya madawa kulevya. Hivyo ni kinyume ambavyo Bakhresa anafanya. Pia msanii Harmonize kuna kipindi anakuambia huwezi kumuona Bakhresa akikaa na wajane na kutunza pesa, lakini Bakhresa huwa anatoa misaada kwa wajane na mayatima. Lakini ukiangalia hapa huyu mshikaji ni tofauti kabisa, yeye anafanya starehe, pia anaua watu wa hali ya chini bila kuwa na kosa lolote. Kwa hiyo ni video ambayo watu wengi hawakuweza kuifahamu, lakini video ambayo msanii Harmonize amejaribu kuonyesha kinyume ambavyo watu wanamdhania Bakhresa alivyo. Ndio maana ngoma inaanza anakuambia this video is against, yani inaenda kinyume na vile ambavyo Bakhresa alivyo, kwamba sivyo hivi ambavyo Bakhresa alivyo. Pia kuna wakati msanii Harmonize anakuambia kwamba aliye juu ya Bakhresa ni rais kwa sababu yeye ni taasisi. Sasa hapa Bakhresa ameonekana kufanya vitu vingi sana vya kijingajinga, kuua watu, kufanya biashara za madawa ya kulevya. Sasa kwa kuwa rais yuko juu ya Bakhresa ni kinyume kabisa ya sheria ya nchi. Ndio maana kuta maaskari sasa wanaanza kumtafuta huyu Bakhresa. Sasa kuna action ambayo watu wengi hawakuweza kuifahamu, na hapa imekuja ili niweze kukuelewesha yule mshikaji ambaye alikuwa ni kama bodyguard wa Bakhresa. Kila wakati alikuwa yuko na Bakhresa, na ukiangalia kuna wakati Bakhresa kama anamdharau sana huyu mshikaji ambaye ni bodyguard. Kumbe yule mshikaji ni usalama ambaye alikuwa akichukua kila kitu, yani details zote ambazo Bakhresa alikuwa akiongea akifanya, basi ule mchizi alikuwa akifuatilia hizo taarifa. Ndio maana mwisho wa siku Bakhresa anafungwa na kupelekwa kituoni, yule mshikaji anamtolea bastola na kumwambia kama mimi yule ambaye nilikuwa nikusimamia sio mtu wa kawaida kama ambavyo vile ambavyo unafikiria. Ndio maana kuna wakati anaonyesha mshikaji yuko chooni na anajaribu kuchukua data nyingi sana za Bakhresa na kuweza kuwasaidia polisi kuweza kumkamata Bakhresa. Ndio maana mwisho wa video inasema kwamba usimdharau mtu usiyemjua. Kawaida mtu unaweza ukawa naye ukamdharau, kumbe ana kazi fulani ambayo anaifanya nyuma yako bila wewe kufahamu, kama huyo mshikaji ambaye alikuwa usalama, lakini Bakhresa alikuwa afahamu kama mshikaji alikuwa usalama. Ni ngoma ambayo nimependa sana, ni ngoma ambayo haina vitu vingi sana, lakini ujumbe ambao msanii Harmonize ameutoa ni ujumbe mkubwa sana ambao umeweza kuwafikia watu na watu wameweza kuelewa kile ambacho msanii Harmonize amekusudia. Na ikiwa bado hujaona hii video, basi ni nafasi yako kubwa kwenda kuiangalia ngoma na video ya Bakhresa. Thank you.
Video ya Bakhresa imetoka rasmi licha ya mashabiki kuwa na hamu kubwa sana ya kuweza kuiona video hiyo. Video hii watu wengi hawakuweza kuifahamu, lakini mimi nitaweza kukuelewesha kwa ufupi tu na utaweza kuifahamu mwanzo hadi mwisho kile ambacho msanii Harmonize amekusudia wewe uweze kuelewa ndani ya video hii. Video hii kwanza kabisa inaonyesha kinyume na vile ambavyo Bakhresa anafanya. Yaani hii video sio Bakhresa anafanya au ni tabia ya Bakhresa, hapana, ni kinyume cha tabia ya Bakhresa. Kwa hiyo mwanzo hadi mwisho mtu ambaye amesimama kama Bakhresa ameact kinyume ambavyo Bakhresa huwa inakuwa na hiyo tabia au vile ambavyo anafanya. Kwa mfano, mwanzo inamwonyesha mshikaji amesimama na madem kibao huku akila bata na akinusa unga, yani akifanya madawa, biashara ya madawa kulevya. Hivyo ni kinyume ambavyo Bakhresa anafanya. Pia msanii Harmonize kuna kipindi anakuambia huwezi kumwona Bakhresa akikaa na wajane na kutunza pesa, lakini Bakhresa huwa anatoa misaada kwa wajane na mayatima. Lakini ukiangalia hapa huyu mshikaji ni tofauti kabisa, yeye anafanya starehe, pia anaua watu wa hali ya chini bila kuwa na kosa lolote. Kwa hiyo ni video ambayo